Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa, wafugaji Kenya waona faida za mradi wa kubaini majanga mapema. ILO yasaidia stadi za kazi kwa magenge ya zamani wahalifu Madagaskar. Na leo katika mashinani tunabisha hodi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako Bibishe Lilian Salumu kutoka Kisangani anazungumzia kile anachotaka kuona serikali au Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake nchini humo MONUSCO unapaswa kufanya kuelekea uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Baki nami.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Agosti 13 mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Mradi wa pamoja wa shirika la chakula na kilimo FAO na serikali ya Kenya wa kutoa onyo mapema kuhusu majanga umesaidia wafugaji kukabiliana na ukame na kuepuka njaa na vifo. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Pande mbili hizo zilitiliana saini makubaliano hayo mwezi Disemba mwaka 2016 baada ya kudhihirika kuwa Kenya itakabiliwa na ukame mkali utakaosababisha njaa kwa watu milioni 1.3 na vifo vya mifugo yao. Kupitia mradi huo, FAO ilitoa dola 400,000 kwa lengo la kuwezesha wafugaji kupata malisho ya mifugo yao hata wakati wa ukame na hatimaye kuepusha vifo vya mifugo na wakati huo huo watoto kupata lishe bora ya maziwa. FAO inasema wafugaji zaidi ya 12,800 walipata chakula cha mifugo yao na Mlongo Mwanyasi ni mmoja wa wanufaika.
Ilizala kile chakula cha malisho. Kama nilikuwa si kupata kile chakula, angekuwa hakuzaa, maana angekufa yule. Lakini nashukuru kule kula kile chakula, mtoto naye akakua.
Mnufaika mwingine ni Harrison Kazungu Karisa.
Saa hii nimefikisha lita 9 hivi, kwa sababu nilikuwa nimeenda chini kabisa mpaka ng'ombe mmoja alikuwa anatoa lita 1, lakini baada ya kupata hiki chakula saa hii nimeongeza mpaka nimefika lita 9.
FAO inasema kwa kila dola moja iliyotumika kuokoa mifugo, kaya ilijipatia dola 3.5, hali ambayo imesema ni dhahiri kuwa mfumo wa kutoa onyo mapema kuhusu majanga ni uwekezaji ulio na tija.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Shirika la kazi ILO nchini Madagascar linaendesha mafunzo ya stadi za kazi kwa vijana wasio na ajira, hususan wale waliokuwa wafuasi wa magenge ya uhalifu ili hatimaye waweze kujiajiri au kuajiriwa. Siraji Kaliangu na taarifa kamili.
Eneo la Diego Suarez kaskazini mwa Madagascar, licha ya kuwa kivutio cha watalii, limegubikwa na uhalifu kutoka kwa magenge ya vijana ambao muda mwingi yanakuwa yanavuta madawa ya kulevya pamoja na kuchana mirungi. Serikali imekuwa ikiimarisha doria, ingawa hivyo idadi ya vijana hao wajulikanao kama foroshe imekuwa ikiongezeka na wengi huishia kufungwa gerezani. Pamoja na serikali ya Madagascar kuimarisha ulinzi, shirika la kazi duniani ILO nalo limeona ni vyema kuwapatia vijana hawa fursa ya stadi za kazi ili waweze kuajirika au kujiajiri. Ni kwa mantikio ILO kwa kushirikiana na kituo cha Sekrene limeanza kuwapatia vijana hao stadi kama vile za useremala, ufundi uwashi, ujasiriamali, michezo, kompyuta na densi. Jose Pule ambaye ni mfuasi wa zamani wa magenge ya uhalifu ni mnufaika wa mradi huu wa ILO na ameshatengeneza boti ya uvuvi aliyoiuza kwa dola 600.
Baba yangu alikuwa mjenzi wa boti, nami nilitaka kufanya vivyo hivyo kama yeye.
Katika kipindi cha miaka miwili cha mradi huo, zaidi ya vijana 200 wamenufaika na mafunzo hayo, ambapo Vial Luce, mkurugenzi wa Sekre, anasema
Le BIT a apporté le fonds nécessaire, que ce soit en matière de la formation théorique, que ce soit en formation pratique, que ce soit un kit de démarrage une fois que ces jeunes sortent du centre.
ILO imetupatia fedha kwa mafunzo ya nadharia na vitendo pamoja na vifaa vya kuanzia kazi pindi vijana hawa wanapohitimu mafunzo na kuondoka kituoni.
Kwa mujibu wa waziri mkuu wa Madagascar Christian Ntsay, mradi huo wa ILO na Sekre ni njia mujarabu ya kuchochea uwekezaji nchini humo na kuwapatia vijana sifa za kuajirika na pia kujiajiri.
Punde ni mashinani. Leo tunakutana na Bibishe Lilian Salum kutoka Kisangani akizungumzia kile ambacho anataka Umoja wa Mataifa kufanya kupitia ujumbe wake MONUSCO. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, na mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele na habari zetu. Tarehe 19 Agosti 2003, Umoja wa Mataifa ulipata pigo kubwa pale mshambuliaji wa kujitoa muhanga alipoendesha lori lake lililosheheni vilipuzi hadi kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini Baghdad nchini Iraq na kujilipua. Shambulio hilo katika jengo la hoteli Kanali lilikatili maisha ya watu 22, miongoni mwao ni Sergio Vieira de Mello aliyekuwa mkuu wa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq. John Kibego na taarifa kamili.
Watu wengine zaidi ya 150, wengi wao wakiwa ni wafanyakazi wa misaada, walifika Iraq ili kusaidia ujenzi mpya wa nchi hiyo baada ya kuangushwa kwa utawala wa Rais Saddam Hussein. Shambulio hilo lilikuwa ni moja ya mashambulio mabaya zaidi katika historia ya Umoja wa Mataifa na ilikuwa ni mwanzo wa mabadiliko ya jinsi Umoja wa Mataifa na wahudumu wa misaada wanavyoendesha shughuli zao mashinani. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa shirika la kimataifa la misaada ya kibinadamu lisiloegemea upande wowote kulengwa maksudi kwa njia hiyo. Wiki hii katika kuelekea kumbukumbu ya miaka 15 tangu kutokea shambulio hilo ambalo ni moja ya jinamizi kubwa katika historia ya Umoja wa Mataifa, UNNews imezungumza na baadhi ya manusura ambao wanakumbuka kilichotokea siku hiyo, jinsi walivyoathirika na shambulio hilo linaloendelea kuathiri jamii ya Umoja wa Mataifa. Miongoni mwao ni Profesa Andrew Clapham, profesa wa sheria ya Geneva, Uswisi. Alikuwa mshauri wa Bwana de Mello wakati huo alikuwepo Baghdad kwa muda wa wiki chache tu. Anasimulia alivyokuwa.
I then needed to go to the bathroom. The bathroom in the UN compound were underground, so there were no windows.
Nilihitaji kwenda msalani na maliwato kwenye ofisi hizo za Umoja wa Mataifa ilikuwa ghorofa ya chini ya ardhi ambako hakuna madirisha, na mlipuko ulipotokea nilikuwa nina bahati sana kwani nilikuwa msalani na hakukuwa na vioo vilivyokuwa vinaruka na kupasuka.
So when the explosion happened, I was fortunate because I was on my own in the bathroom, but there was no flying glass or no structures. And I can remember well, the biggest sort of noise I've ever heard in my life.
Na ninachokumbuka ni mlio mkubwa kabisa ambao sijawahi kusikia maishani. Kisha umeme ulizimika na nikawa kwenye giza totoro.
And then all the lights went out, so I was completely in the dark.
Na baada ya hapo,
And then I remember being sort of trapped a bit, but
Na kisha nakumbuka nilikuwa nimekwama kidogo na nikajitahidi kuchoropoka na kuanza kutafuta njia gizani kwenye ngazi, na ndipo nikaona watu wengi waliojeruhiwa sana wakijaribu kutafuta kwenye mwangaza, na ndipo nakumbuka wakatuambia Sergio de Mello ameuawa. Kwanza hatukuamini, tulidhani ni uzushi tu, na kama ujuavyo, kwa bahati mbaya ilikuwa ukweli. Ilikuwa zahma kwa kila mtu.
it's so tragic for everybody.
Na sasa ni mashinani, tunabisha hodi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako Bibishe Lilian Salum kutoka Kisangani anazungumzia kile anachotaka kuona Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake nchini humo MONUSCO unafanya kuelekea uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Karibu.
Au regard de la situation, nous avons constaté nous en tant que femmes qu'il y a une faible politique qui est mise en place pour vraiment réellement accompagner les femmes dans l'exercice de leurs droits civils et politiques.
Kuhusu hali ya sasa, tunasisitiza kuwa ni vyema kunawekwa mazingira bora ya kisiasa ili hatimaye wanawake waweze kufurahia haki yao ya kiraia na kisiasa.
Et que nous aimerions que la MONUSCO puisse nous aider en termes de sensibilisation pour qu'il y ait vraiment un électorat favorable aux femmes.
Na tunapenda kuona MONUSCO inatusaidia katika kuhamasisha kuwepo na mazingira bora ya mchakato wa uchaguzi ili wanawake waweze kuwakilishwa katika nyanja zote.
Il faudrait que les femmes puissent se représenter à divers niveaux.
Naam, na kwa maoni hayo kutoka kwa Bibishe Lilian ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari mbalimbali. Pia waweza kusubscribe kwenye UNNews Kiswahili ambayo ni YouTube channel yetu. Mimi ni Patrick Newman nikikutakia heri kutoka hapa New York.